Na siku ya Jumanne nzima nilikuwa nimekaa siku nzima sijatoka kwenye meza nikiwa nimeandaa chakula hiki nikimsikia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini ni neno ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yetu na ni neno la kutuvusha mahali fulani. Fungua pamoja na mimi Biblia yako kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 na mstari ule wa 10 mpaka ule wa 18. Injili ile ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 mpaka ule wa 18. Biblia inasema namna hii: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hayo maneno ya muhimu sana yanayofuata. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, anarudia mara ya pili. Nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Neno muhimu sana. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Very important verse. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Bwana amenipa umebeba unahusu habari ya mchungaji mwema. Lakini maneno yanayobeba kichwa cha ujumbe wetu yanasema namna hii: Je, unaufahamu wema wa Yesu kama mchungaji? Mahubiri yetu yanahusu habari ya mchungaji mwema, lakini kichwa, Roho Mtakatifu ametupa maneno yanayosema maneno ambayo yako katika swali. Je, unaufahamu wema? Una ufahamu wema wa Yesu kama mchungaji? Una ufahamu? Hilo ni swali kwako, swali kwangu. Je, una ufahamu wema wa Yesu kama mchungaji? Na vifungu vya maneno ndivyo hivyo ambavyo tumesoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 18. Sasa Roho Mtakatifu ametupa hili somo akiwa na kusudi maalum, na kusudi lake ni kuwafanya watu waufahamu wema wa Yesu Kristo kama mchungaji. Moja. Lakini mbili, baada ya kuufahamu huo wema wa Yesu kama mchungaji, waweze au tuweze kujitiisha chini ya mamlaka ya kichungaji ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uchungaji ni mamlaka. Kumbuka Yesu ni mchungaji mkuu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametupa somo hili ili kuwafanya watu sisi wote tuelewe wema wa Yesu kama mchungaji. Lakini tukishaelewa huo wema wa Yesu kama mchungaji, tujitiishe chini ya mamlaka ya kichungaji ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ndoa nyingi zimeharibika, maisha mengi ya vijana yameharibika, utumishi mwingi umeharibika kwa sababu hatuko chini ya mamlaka ya kichungaji ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa Yesu yuko kwenye mkakati Wa kuwaleta watu wake wote chini ya mamlaka yake kichungaji. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa sababu ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 36, Yesu anasema aliwaangalia makutano namna hii. Unapokuwa hapa kanisani wewe muangalie mhubiri, tunakumsikiza mhubiri, mambo mengine yote achana nayo. Anawaangalia makutano namna hii. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36. Kuna vifungu nitakuwa na visema tu, sitavisoma, lakini ni jukumu lako. Ukiona vina umuhimu kwako una jot down. Anasema aliwaangalia makutano akawaona ni wamechoka na wametawanyika. Mathayo 9:36. Wamechoka na wametawanyika kama kondoo waliokosa mchungaji. Yesu aliwahurumia sana. Aliwahurumia sana. Kwa sababu unapokuwa hauko chini ya mamlaka ya kichungaji, yani lazima utaingiwa na hali ya kuchoka na lazima utatawanyika, utakosa mwelekeo. Sasa Yesu yuko kwenye kampeni ya kuwarudisha watu ambao wamechoka na wametawanyika, hawako chini ya mamlaka yake kichungaji. Anaweka kampeni ya kuwaleta chini ya mamlaka yake ya kichungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye Ezekiel sura ya 34 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15 kule, Yesu anapambana na wachungaji, anasema mmejilisha wenyewe, mmewaacha kondoo wangu, hamkuwatafuta wale waliopotea, mpaka mbwa mwitu amewatawanya. Kwa nini anapambana na wachungaji namna hii? Kwa sababu uchungaji wao umekosa hali ya wema kwa ajili ya kuchunga kondoo. Ndio maana kule mstari wa 15 anasema mimi mwenyewe nitawalisha kondoo wangu na kuwalaza, asema Bwana Mungu. Anasema yeye mwenyewe atawatafuta, atawarudisha wale waliotawanywa. Anasema yeye mwenyewe atawalisha kondoo wake. Kwa nini? Kwa sababu wachungaji aliyowapa hiyo kazi wamekosa sifa ya kutunza kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kichwa cha somo kimekuja katika namna ya swali. Je, unafahamu wema wa Yesu kama mchungaji? Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu ya kauli ya Yesu Kristo ambayo tumeiona pale, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Kwenye vifungu tulivyosoma amerudia mara hizi mbili. Mimi ndimi mchungaji mwema. Hiyo sentensi hiyo ni sentensi iliyobeba mambo mazito sana. Kwa sababu kauli hii ya Yesu ni kama vile inaonyesha kwamba watu wengi hawatambui wema wa Yesu kama mchungaji. Hawamtambui yeye kama mchungaji mwema. Na kama hawatambui wema wake kama mchungaji, hawana namna ambavyo watajitiisha chini ya mamlaka ya kichungaji ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haiwezekani. Ndiyo maana anaposimama anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndimi mchungaji mwema. Yaani anajifunua ili watu wauone ule wema wake kama mchungaji, alafu wakae chini ya mamlaka ya kichungaji. Sasa unaweza ukasema tu Yesu ndiyo mchungaji mwema, Yesu ndiyo mchungaji mwema, lakini huuoni au huujui au huutambui ule wema wa Yesu Kristo. Anachokifanya Roho Mtakatifu siku ya leo ni kukuonyesha wema wa Yesu kama mchungaji. Na wema huu wa Yesu kama mchungaji sio rahisi kuona. Ni kama umefichwa namna hii, ni kama umefichwa. Kwa sababu kulikuwa na sababu gani hawa watu kuchoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji? Kulikuwa na sababu gani? Ni kwa sababu hawajauona wema wa Yesu Kristo. Ndiyo maana nenda kamuulize mtu yoyote hapa mjini ambaye yeye kazi yake ni kuzunguka makanisa tu. Ukimuuliza mchungaji wako nani, hana mchungaji anayemchunga. Muangalie alivyo. Kama hajachoka, yani hizo sifa mbili lazima atakuwa nazo. Amechoka, lakini sifa ya pili ni mtu wa kutawanyika tu, yani hajielewi, mara kenda hivi, mara kenda hivi, mara kenda hivi, hana mchungaji. Ndio maana Mungu hakuweka wachungaji kwa bahati mbaya, hapana.
Amewaweka kwa ajili ya maelekezo, amewaweka kwa ajili ya kulisha kondoo, amewaweka kwa ajili ya kuwakemea kondoo, amewaweka kwa ajili ya kuwatunza kondoo. Wewe unapokosa mchungaji, lazima kwanza utachoka, lakini cha pili lazima utatawanyika, hutaeleweka. Unasali wapi? Ambwabwa, ambwabwa, ambwabwa. Mchungaji wako nani? Hueleweki, hueleweki, hueleweki. Sasa sio rahisi kuona wema wa Yesu kama mchungaji, na ndio maana anaufunua. Labda nikupeleke pole pole. Ukiangalia kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 19 kuendelea, Luka 18 mstari wa 19 kuendelea pale, Yesu anakutana na mtu tajiri. Yule tajiri anakuja anamwangukia Yesu namna, anamwambia Bwana, nifanye, anamwambia mwalimu mwema, mwalimu mwema, nifanye nini niweze kurithi ufalme wako? Mguse ndugu yako. Nifanye nini niweze kurithi ufalme wako, mwalimu mwema? Alafu Yesu anapangua hiyo, anamwambia kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja tu, Baba yetu wa mbinguni. Unaweza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu hapa anatuambia mimi ndimi mchungaji mwema, lakini kwenye Luka anamkatalia yule, anamwambia kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja tu, Baba wa mbinguni. Sijui kama unaona kwa nini huku ajiite aseme mchungaji mwema, alafu hapa anapoambiwa mwalimu mwema akatae? Ni kwa sababu Yesu alimuona yule tajiri kwamba hana chochote anachokifahamu kwa habari ya wema wa Yesu Kristo. Hana. Kwa sababu alipoulizwa kule mbele, alipoulizwa unazijua amri? Akasema nazijua, hizo zote nazijua na nimezishika tangu utoto wangu. Maana yake nini? Maana yake alikuwa anafananisha wema wake yeye na wa Yesu Kristo. Ndio maana anamwambia mwalimu mwema. Yaani anajiona kama yeye na Yesu wako kwenye daraja moja. Umeona? Asijue kwamba Yesu ni nani. Ndio maana Yesu anamwambia hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu. Maana yake anamwambia hivi, unatakiwa unifahamu mimi kwamba ni Mungu. Umeona? Usinifahamu hivyo unavyonifahamu tu, lazima ujue kwamba mimi ni Mungu, niko zaidi yako wewe. Tambua hilo. Namna ya pili alipokuwa anamwambia mwalimu mwema, maana yake alikuwa anamfananisha Yesu na wale marabi wale walimu wengine Mafarisayo, anawaweka katika hiyo hali ya hiyo atipaa na Yesu Kristo. Yesu anamwambia anafuta, anamwambia hakuna aliye mwema, sio wewe, sio hao marabi wengine, yoyote isipokuwa Mungu. Na Yesu ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa anamwambia nitazame mimi Yesu kwa namna ya tofauti. Usinitazame mimi wema wangu na hao marabi na hao walimu wenu na wewe mwenyewe, eti kwa sababu sio mzinzi sio nini ukajiweka wema wako sawa sawa na mimi. Anasema hii ni namba nyingine. Tuko pamoja? Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo sio rahisi kuona wema wa Yesu Kristo kama mchungaji, ila kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu, leo utatoka hapa ukiwa mtu mwingine, atakuonyesha wema wa Yesu Kristo kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile hali ya kujiona kwamba yeye ni mwema kwa kuwa amezishika amri tangu utoto, ilimfanya asiuone wema wa Yesu Kristo kama mchungaji. Na ndiyo maana alipoambiwa nenda kauze vyote alafu unifuate, Biblia inasema akahuzunika sana. Akahuzunika sana na akaondoka. Kwa nini ahuzunike kama amemtambua Yesu kwamba ni mtu mwenye wema? Ambia mwalimu mwema. Kama umeuona huo wema ndani ya Yesu, kwa nini unapoambiwa kauze vyote umfuate unahuzunika alafu unakataa kumfuata? Ni kwa sababu alikuwa anasema mdomoni tu, lakini alikuwa haujui wema wa Yesu Kristo. Ukiujua wema wa Yesu Kristo, lazima utajitiisha chini ya mamlaka yake. Yeye alihuzunika akaondoka. Watu wengi sana wanakuja makanisani, wanafahamu wema wa wachungaji wao, lakini hawafahamu wema wa Yesu Kristo. Wanafahamu wema wa wake zao, lakini hawafahamu wema wa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo wameshindwa kunufaika na uchungaji wa Yesu Kristo kwenye maisha yao. Na mimi nakwambia, Poteza vitu vingine, lakini sio hali yako ya kukaa chini ya uchungaji wa Yesu. Hiyo ni kitu muhimu kuliko vitu vingine vyote. Ndio maana ukisoma kwenye Zaburi 16 mstari wa 2, Daudi anasema nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Maanake Yesu anachomwambia huyu tajiri, anamwambia wewe huna wema wowote, hata kama unazishika hizo amri tangu utoto, huna wema wowote isipokuwa unaotoka kwa Mungu aliye hai. Daudi anasema sina wema wowote mimi Bwana isipokuwa ule utokao kwako. Mkiniona mimi mchungaji wenu nimefanya wema wowote, sio kwa sababu mimi ndio chanzo, sina mimi wema wowote. Kwa asili mimi ni mtu mbaya, kwa asili mimi ni mtu katili, lakini sina wema isipokuwa niliyopokea kutoka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniona nimekuvumilia, ukiniona sijui nimekuchekea tu, pamoja na kwamba umenifanyia mabaya, mimi sina wema isipokuwa huo wema ni kwa sababu Mungu ameamua kuachilia ndani yangu. Sina wema isipokuwa ule utokao kwa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa swali hili lina lengo la kukupa shauku. Lina lengo la kukupa shauku ndani yako ya kufahamu au kuonja wema wa Yesu Kristo. Ndio maana nauliza hili swali. Na Daudi anasema kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 8, anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, kwa sababu yeye alishaonja wema wa Bwana. Lakini anawatazama watu namna hii, anaona hawaelewi wema wa Yesu Kristo kama mchungaji, hawajaonja. Na kama hujaonja huo wema huwezi kumfuata, huwezi kumfuata. Ndio maana tuulize sisi tulioonja kurehemiwa na Bwana, wema wake katika msamaha, wema wake katika kutupigania, wema wake katika kututetea. Tumeonja wema wa Bwana, tumeuonja. Ndio maana wakati mwingine tukikaa namna hii tukiutazama wema wa Bwana kwenye ndoa zetu, tunamwambia oh Bwana, niende wapi? Niende wapi? E Bwana mabwana, na kwako ndio kuna maneno ya uzima. Kwa nini? Kwa sababu nimeonja. Haiwezekani uonje wema wa Yesu Kristo alafu uwe mzembe mzembe tu kwenye ibada. Haiwezekani uonje wema wa Yesu Kristo alafu uwe mgumu mgumu tu kumtumikia Mungu aliye hai. Haiwezekani. Daudi anasema onjeni muone ya kuwa yeye Bwana ni mwema. Haleluya. Anasema yuheri mtu yule anayemtumaini. Huwezi ukamtumaini Bwana isipokuwa umeonja wema wake, isipokuwa umeonja wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Unajua hata ukitaka chakula, yaani mtu akitaka kukuconvince ukile, akikupa kwambia hebu onja kwanza, hebu onja. Ukionja unapata hamu ya kufanya nini? Ya kukila kile chakula. Ndio Daudi anawaambia, inawezekana mnamkataa Bwana kwa sababu hamjaonja. Hamjaonja.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika swali hili hili Roho Mtakatifu anataka kama unamfahamu, kama unaufahamu huo wema wa Yesu Kristo kama mchungaji, basi swali hili litakusaidia kujinufaisha na kujiimarisha.
Kujiimarisha zaidi katika wema huo wa Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Anasema Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili. Lile neno fadhili unaweza ukaweka pale kama wema, kwa sababu anapokufadhili amekuonyesha wema. Kwa hiyo unaweza ukasema ikiwa mmeonja au mmeona ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili, Bwana ni mwema,
Muendee yeye, anasema muendee yeye, jiwe lililo hai ambalo limekataliwa na wajenzi, lakini limekubaliwa na Mungu aliye hai. Inawezekana mnamkataa Yesu kwa sababu umeona wengine wanamkataa, lakini sio kwamba umeonja. Anaambia ikiwa mmeonja, ikiwa mmeona ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili, Bwana ni mwema, basi muendee yeye. Lakini hamwezi mkamwendea kama hamjaonja wema wa Bwana, kama hamjaonja fadhili za Bwana, kama hamjaonja ukuu wa Mungu aliye hai, haiwezekani muendee. Lakini Petro anatuonya, anasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana yu mwema, Bwana ni mwenye fadhili, mwende yeye, msitoke huko. Hata mtu angekutoa namna gani, umeonja huruma zake, umeonja rehema zake, umeonja uaminifu wake. Anasema muendee yeye, jiwe lililo hai, jiwe lililo hai ambalo limekataliwa na wanadamu, lakini ni jiwe lililokubaliwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Lile neno mwema, lile neno mwema, wataalamu wa Kiswahili, mwanangu ananifundishaga Kiswahili beauty, kivumishi. Nilimuuliza juzi wakati naandaa ujumbe, hii wema manake nini? Kaniambia baba, hiki ni kivumishi. Manake unajua nini? Manake Yesu anavumisha. Unajua kuvumisha? Manake anachotaka uelewe zaidi au ukione zaidi ni wema wake, kwa sababu wema unavumisha aina ya uchungaji alionao, kwamba huyu ni mchungaji, ni mchungaji wa aina gani? Anasema ni mchungaji mwema. Kwa hiyo wema ni kivumishi, kimevumisha aina ya uchungaji ambao Yesu anao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwanamke huyu ni mzuri sana. Ule neno mzuri ni kivumishi, kinaeleza aina ya mwanamke huyu jinsi alivyo. Kwa hiyo utakachochukua wewe pale ni mzuri sana, kivumishi kile kitakufanya umwangalie huyu mwanamke yukoje, uzuri wake ukoje, kwa sababu ya kivumishi. Sasa anaposema mimi ndimi mchungaji mwema, anachotaka uangalie aina ya uchungaji wake alionao, kwamba sio uchungaji wa mchongo. Yeye uchungaji wake ni mwema, ni wema. Ndio maana anavumisha namna hiyo, ili ukielewa uweze kuja na kujitiisha chini ya mamlaka yake kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia ya Kiingereza, wale wanaojua lugha ya Kiingereza, anasema I am the good shepherd. Sasa kuna zile article, tunasema article A na article A na article the. Ukiona the anasema I am the good shepherd. Ile the maana inaonyesha aina ya uchungaji kwamba ni wa kipekee, ni uchungaji wa kipekee. Yaani ile the haiko pale tu kwa bahati mbaya. Hasemi I am a good shepherd. No, I am the good shepherd. Bwana Yesu asifiwe. Na kujengea hiyo hali ili uone kwamba kitu anachokizungumza Yesu ni cha muhimu, hujawahi kuona. Sasa Yesu anafahamu kuwa hitaji kubwa la kondoo sio fedha ya mchungaji wao. Hitaji kubwa la kondoo sio elimu ya baba mchungaji wao. Hitaji kubwa la kondoo sio utajiri wa mchungaji wao. Hitaji kubwa la kondoo ni wema wa mchungaji. Ni wema wa mchungaji. Hata ningekuwa na utajiri kiasi gani hautakusaidia. Kitakachokusaidia ni wema wangu kama mchungaji, ndio utakao kufanya uelekee kwa Mungu. Ndio hata nikikukaripia unajua kwamba ni wema unaokusogeza kwa Mungu. Nikikuonya hata kwa maneno makali unasema lakini ni wema unaonipeleka kwa Mungu. Huo ndio utakusaidia. Gari langu halitakusaidia chochote, utajiri wangu hautakusaidia chochote. Ndio maana Yesu azungumzi kwa habari ya utajiri wake, azungumzi kwa habari ya chochote. Anasema I am the good shepherd, mimi ndimi mchungaji mwema. Anachotaka tuone wema wa uchungaji wake ili tujitiishe chini ya mamlaka yake ya kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa unajua kondoo ni mnyama asiyeweza kujilinda. Tuko sawa sawa Boniface? Kule kwenu si kuna kondoo? Kondoo ni mnyama asiyeweza hana hata mapembe, hana pembe.
Hana mapendo. Kwa hiyo hata kujilinda hawezi kujilinda. Kondoo ni mnyama ambaye hawezi kujilinda dhidi ya adui, ni defenseless. Hawezi kujiongoza, hata kwenda tu hivi, hata kwenda hivi, mpaka apatikane mchungaji wa kumfanya hivi. Ndio maana kazi yangu iko hapa. Mimi sichoki. Mimi sichoki. Wewe utakwenda kulia kushoto, kazi yangu ni kukwambia rudi mwanangu, rudi. Rudi, hiyo njia huko unapotea. Ukiamua kufanya shingo ngumu hakuna shida, lakini mimi nafanya kazi yangu, rudi. Ndicho Mungu alichoniwekea. We mchungaji bwana, unanifuatafuata sana, unaingilia ingilia sana mambo yangu na nini. Sawa, lakini nimepewa jukumu la kulinda roho yako. Rudi mwanangu, rudi. Wote watakukatia tamaa, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukukatia tamaa. I'm telling you, kwa sababu ndio kazi niliyopewa. Wote watakusema vibaya, lakini mimi nitakuwa wa mwisho. Nitakuwa wa mwisho. Wote watakukataa, lakini mimi nitakuwa wa mwisho kukukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, wema wa mchungaji ndiyo hitaji kubwa la kondoo, kubwa la kondoo. Unajua, kondoo mmoja akijeruhiwa, kondoo wengine wanaweza wakafurahi mwenzao kajeruhiwa, hilo liangalie, lilikuwa linajidai sana hilo, lakini mchungaji anaumia, kondoo wake amefanya nini? Amejeruhiwa. Hawezi kufurahia. Ukiona mchungaji anayefurahia majeraha ya kondoo wake, basi huyo hajielewi. Lakini kondoo wenyewe wanaweza wakafurahia, alikuwa anajidai sana yule, alikuwa anaringa sana, afadhali, afadhali, afadhali. Lakini sio mchungaji. Sasa Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Anavumisha wema wa uchungaji wake ili watu wauone. Wasipouona huo wema wa uchungaji wake hawatanufaika na uchungaji wa Yesu Kristo. Ndio maana Daudi nampenda. Aliuona wema wa Bwana akasema, Bwana sio mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Anasema mimi. Kwa nini? Kwa sababu aliuona wema wake. Anautaja pale. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wema wa mchungaji wangu uko ukinilinda na kunipigania. Anasema yeye ananiongoza katika malisho ya majani mabichi na kando ya vijito vya maji ya utulivu ananiweka pale namna hii. Huo ni wema wa mchungaji anayetafuta malisho na kuwapeleka kondoo wake. Hapo anasema gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Manake ninapokosea ananichapa, ananirudisha namna hii. Nikiwa nawindwa na wanyama, gongo lake linapiga maadui namna hii. Kwa hiyo niko salama, anauona wema wa Bwana. Alafu anasema wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu. Lakini kama haitoshi, anasema ananiandalia meza machoni pa wanaonichukia, machoni pa adui zangu. Yeye ndio anaweka meza namna hii, anasema kula mwanangu, kula, adui zako waone kwamba mimi niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi aliuona wema wa Bwana kama mchungaji. Ndio maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Wewe umeshafika mahali pa kusema namna hiyo, ukiangalia maisha yako na kumwambia Bwana, hakika wewe ndio mchungaji wangu. Nilipokuwa napotoka njia zangu ulinipiga na kunirudisha kama mwanao. Nilipokuwa nahitaji malisho ulinipeleka kwa wachungaji sahihi walioweza kunihudumia kwa neno lako. Nilipokuwa nahitaji faraja ulinipeleka mahali penye malisho. Oh Yesu, wewe ndiwe mchungaji mwema, wewe ndiwe mchungaji wangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Sasa sifa ya wema katika ukamilifu wake, sifa ya wema katika ukamilifu wake huwezi kuipata kwa mchungaji yoyote, huwezi. Huwezi kuipata kwa nabii awaye yoyote, huwezi, isipokuwa kwa Yesu Kristo peke yake, peke yake. Hata nabii wako angekupa milioni ngapi, bado hawezi kufikia wema wa Yesu Kristo. Hata angekupa milioni ngapi kwamba chukua hizi, chukua, hata angekujengea nyumba ngapi nabii wako, mchungaji wako, hata angekupa gari na matrilioni ya pesa, bado hawezi kufikia wema wa Yesu Kristo. Haiwezekani. Hata angekwambia siri zako mpaka zile za chumbani kwamba wewe sijui hivi, akakutolea huo unabii, bado hawezi kufikia wema wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anamaanisha anaposema mimi ndimi mchungaji mwema, anamaanisha. Maana yake alikuwa anawaambia wale kwamba hao wachungaji wenu wote, wakati huo walikuwa wale Mafarisayo, Masadukayo. Aliwaambia hapa hakuna kitu, hapa hakuna kitu. Mimi ndimi mchungaji mwema. Wema ulio katika Yesu Kristo kama mchungaji hauwezi kufananishwa na wema wa mchungaji wowote. Hauwezi kufananishwa na wema wa nabii yoyote. Hauwezi kufananishwa na wema wa mtu mwingine yoyote. Ndio maana Daudi anasema sina wema ila ule utokao kwako. Mchungaji wangu hana wema ila ule utokao kwako. Nabii wangu hana wema ila ule utokao kwako. Kama wema wa nabii wako anautoa kwa Mungu aliye hai, kwa nini unamtazama nabii sana kuliko Yesu Kristo? Kama wema wa mchungaji wako anautoa kwa Yesu Kristo, kwa nini unamtazama mchungaji wako sana kuliko Yesu Kristo? Daudi anafuta hiyo, anasema sina wema wowote isipokuwa ule utokao kwako. Leo hii wachungaji tunataka watu watuone kwamba sisi tuna wema sana, kama sisi ni wema ni chanzo chetu wenyewe. Manabii tunataka watu watuone kama sisi ni wema sana, kwa sababu tunawapa pesa, kwa sababu sijui tunawaambia, tunawatolea unabii. Nataka nikwambie mchana peupe, hakuna nabii wala mchungaji aliye na wema zaidi ya wema wa Yesu Kristo. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko hapa ili akupe neema ya kuona wema ulio ndani ya Yesu Kristo, ili uweze kujitiisha kwenye mamlaka ya uchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Amosi, tuko pamoja. Sasa anasema, nakuja kwenye teksti yangu sasa, anasema Yesu anasema mwivi haji ila aibe, achinje, aharibu. Maana yake anasema shetani hana wema wowote. Akija kwako, hata akikupa gari, usifikirie na wema. Usifikirie na wema. Si unajua alimwambia Yesu, nisujudie nitakupa kila unachokiona, miliki yote. Yesu alijua huyu hana wema wowote. Hana. Hata akikupa umaarufu ukajulikana Tanzania nzima, lakini mwisho wake utakuja kujuta, kwa sababu shetani hanaga wema. Hata angekupa mke mrembo namna gani, wote wakamwona ndio wa kwako tu, au mume mrembo namna gani, shetani hanaga wema. Anasema akija anakuja ili kuharibu, kuchinja na kuangamiza. Kwa hiyo ili akuchinje, akuangamize, hawezi akakuonyesha kisu namna hii, haiwezekani. Atakuonyesha yale mambo mazuri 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 mazuri, wewe ukiona unasema huyu ni mwema, lakini anakuchinjilia mbali. Yesu anasema mwivi haji, ibilisi haji, akija lengo lake sio jema, lazima ujue. Atakupa umaarufu, atakupa sijui nini, lakini hana lengo jema, hana lengo jema. Watoto wangu, tusipende vitu cheap cheap tu. Namwambiaga mtoto wangu, hakunaga free lunch. Hakuna. Mtu anakuambia tu, yani akupe tu lunch ya bure, Eugene chukua hiyo. Twende lunch, twende lunch. Hakuna free lunch, utailipia na itakutokea puani. Mwambie asante kwa wema wako na shukuru. Ridhika na anachokupa babako. Ridhika na anachokupa wazazi wako. Ridhika na ulicho nacho. Kama ni umaskini ni wa kwenu. Usitamani vya mtu, usitamani. Usitamani vya mtu. Wahenga walisema tamaa mbele, mauti nyuma. Hakuna free lunch. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na watoto wangu mnapopenda mtaonyeshwa tu simu ya milioni ngapi? 3. Milioni ngapi? 3. Mwanangu wewe ukiangalia kisosadu chako cha shilingi ngapi? 50,000 unaonyeshwa milioni 3. Hakuna wema hapo, kimbia. Hakuna wema, kimbia. Milioni 3 tu hivi hivi tu, milioni 3. Milioni 3, shika milioni 3. Hivi hivi tu. Hakuna wema hapo. Anasema pointi ya pili, mchungaji wa mshahara. Mchungaji wa mshahara. Maana yake alikuwa anazungumza na Viongozi wa dini anasema hawa kondoo sio mali yao, kwa hiyo kondoo si kitu kwao. Akija adui mbwa mwitu, wao wanakimbia kwa sababu ni wachungaji wa mshahara. Sasa hii haimaanishi jamani kwamba tusilipwe mshahara. Kwamba mchungaji anataka mshahara, huyu ni mchungaji wa mshahara, sio kitu anachomaanisha Yesu. Lazima na sisi tuishi. Tunahitaji kulipwa mishahara. Tunahitaji kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Lakini huu ni mwaka karibu wa 5, mimi sina mshahara, lakini nafanya kazi. Nafanya kazi. Naamini tuiko siku moja Mungu atanipa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafanya kazi. Wewe fikiria ni nani Faraja mwanangu, wewe umeajiriwa kule Iringa, si ndio? Kitu cha kwanza si ulianza kubageni mshahara ndio ukaenda Iringa. Si ndio? Ungeweza kwenda naambiwe njoo tu ufanye, hakuna mshahara. Lakini sisi ni tofauti. Sisi kwanza tunaingia kwanza kazini. Tunaingia kwanza kazini kwa mateso mengi. Kwa mateso mengi. Na hakuna hata mtu anayeuliza hivi mchungaji wetu anapokea mshahara shilingi ngapi? Hakuna. Na sisi wala hatutaki watu waulize kwa sababu tunajua yuko aliyetutuma. Ndio maana huoni hata siku moja yani nimelazimisha kulishwa kwa sababu Mungu ananilisha. Huoni hata siku moja nimelazimisha kuvishwa kwa sababu Mungu ananivisha. Huoni hata siku moja nimelazimisha chochote kwa sababu yuko ambaye hata kama watu husika hawafanyi, Mungu anajua tu, kwa sababu yote ni shamba lake. Atatoa yule, anambia muone mtumishi wangu yule, fanya. Nenda pale, fanya hivi. Nenda, anatoa tu maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mchungaji wa mshahara, kitu kilichokosekana kwake ni wema. Hana wema, kwa sababu kondoo wanaposhambuliwa, kwa sababu yeye ni wa mshahara, anakimbia. Amekosa wema, amekosa wema, amekosa ile commitment. Anajali maslahi yake na sio maslahi ya kondoo. Hataki kulipa gharama kwa ajili ya kulinda kondoo, lakini sio Yesu Kristo. Yesu Kristo amelipa gharama kwa ajili yetu kulinda kondoo. Sasa anaeleza hapa aina ya wachungaji. Amesema mwivi, amemtaja, lakini anataja mchungaji wa mshahara ambaye hana commitment. Hana commitment. Sasa jicho la Roho Mtakatifu limeona kutokufahamu wema wa Yesu Kristo kama mchungaji kumetugharimu sana, kumetugharimu sana. Tumefika mahali tumeangukia mikononi mwa wezi, tumeangukia mikononi mwa wezi. Kwa nini? Kwa sababu hatujauona wema wa Yesu kama mchungaji, tukajitisha chini ya mamlaka yake. Kwa sababu hiyo tumehangaika, tukajikuta tumeangukia mikononi mwa wezi. Wametuvuruga vuruga, wametuvuruga vuruga, hawana wema wowote. Lakini tumehangaika tukajikuta tumeangukia mikononi mwa watu wachungaji wa mshahara, wasio na commitment, wasiojali, wasiohusika na maisha ya kondoo. Lakini hiyo yote ni kwa sababu shetani amepofusha macho yetu wengi tusiuone wema wa Yesu Kristo kama mchungaji. Tumedanganywa vya kutosha, watoto wangu. Tumechezewa vya kutosha. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo, Yesu anatuambia yeye ndiye mchungaji mwema. Maana yake tutambue uchungaji wake, tutambue wema wake kama mchungaji, ili tujitiishe chini ya mamlaka yake. Glory be to God. Wema wa Yesu Kristo huwezi kufananisha na mtu mwingine awaye yote. Sisi wachungaji tukijua kwamba wewe upate ujauzito, na wewe mchungaji, nimekuja mimi sishiki mimba, nahitaji mtoto. Nakwambia kitu cha kwanza, weka hapa 100,000. Leo unakutana na msaidizi pale, weka hapa 100,000 kabla hujaonana na baba mchungaji. Sasa unajiuliza, 100,000 ndio itanipa mtoto au 100,000 inakuwaje? Lakini sio Yesu Kristo.
Yaani ukienda kwa Yesu Kristo, yeye mwenyewe ndiyo sadaka, yeye mwenyewe ndiyo sadaka, wema wake ule. Anakwambia njoo, anakufungua, alafu anakwambia nenda kamshukuru Mungu. Sasa ndio unakwenda kutoa shukrani yako kwa Bwana. Lakini sisi sio wema sisi, kwa sababu ukija tunakwambia kwanza huwezi kuniona, acha kwanza hapo sadaka ya 100,000, sadaka ya 100,000. Sasa hiyo sadaka ya 100,000 ndio maana yake huyo mtoto namnunua au inakuwa kwaje? Nisikilize. Iko tofauti ya wewe kusikia rohoni na kusema Mungu nahitaji mtoto, nahitaji, kwa sababu hiyo Mungu natoa hii sadaka yangu kama ishara ya imani tu kwako kwamba Bwana utanifanyia. Iko tofauti na vile ambavyo mchungaji wa mshahara atakwambia weka hapa kwanza, weka hapa kwanza, sikuombei, weka hapa kwanza. Iko tofauti. Ninachokizungumzia mimi sio kile cha kwanza. Hata mimi kwenye maeneo mengi tu huwa naanza kutoa sadaka kabla sijapeleka hitaji langu kwa Mungu. Naambia Mungu, sio kwamba nakuhonga, lakini hii ni ishara kwamba nakutumaini wewe. Kwa hiyo natanguliza sadaka yangu kwa Bwana, alafu maombi yangu nafuata. Lakini anachokipinga hapa Yesu katika maneno yake, mchungaji wa mshahara, kwamba yeye anakuwekea condition kwanza. Yeye anakuwekea condition kwanza. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Kama Mungu amekupa uwezo wa kufungua matumbo ya walio matasa, hajakwambia udai hela, fungua hilo tumbo, fungua, kwa sababu ni kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Lakini mchungaji wa mshahara, nabii wa mshahara anamwambia unataka weka kwanza hapa kiasi fulani, bila hivyo mlango ule pale ona. Nakwambia hapo wewe toka haraka sana, kimbia, kwa sababu hapo hapana Mungu, hapana Mungu. Yesu alimponya yule mkoma, akamwambia nenda kajionyeshe. Alipotaka kumzonga zonga kumfuatafuata, akamwambia a, achana na mimi, nenda kajionyeshe huko, nenda katoe shukurani kule kwamba Mungu amekutendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi sio wema ndugu zangu. Yesu anataka tuone wema wake kama mchungaji. Ukija kwetu sisi kwanza lazima tukuuzie maji kwanza. Lazima tukuuzie mafuta kwanza. Nenda katumie chupa ya kwanza, ikiisha unakuja sijapona. Unaambiwa lazima utumie chupa tatu. Chupa tatu, chupa moja shilingi 150,000. Utanunua zile 450,000, hakuna kitu. Ninachotaka kukwambia sisi hatuna wema. Yesu anafunua hapa, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake. Haanzi kukuuzia vitu kwanza, hapana, hapana. Alitoa gharama, alilipa gharama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ametufunga tusiuone wema wa Yesu kama mchungaji. Ndio maana tumekimbilia, tumeangukia mikononi mwa wachungaji wa mshahara, maana mikononi mwa manabii wa mshahara, tumeangukia mikononi mwa wezi wanaovuruga maisha ya kondoo. Yuko mchungaji mwema anaitwa Yesu Kristo, naye atatuchunga vema. Oh, tumwendee yeye kwa sababu atatuchunga vema. Haleluya kwa mwana kondoo. Kama nilivyokuambia, sifa ya mchungaji yoyote sio gari lake la kifahari alilonalo. Sifa ya mchungaji yoyote sio nyumba nzuri alionayo. Sifa ya mchungaji yoyote sio elimu bora alionayo. Sifa ya mchungaji ni wema alionao juu ya kondoo Bwana. Sasa hakuna mahali tunapoweza kuupata huu wema isipokuwa kwa Yesu Kristo. Ndio maana kwenye Zaburi, kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 mpaka 21 anasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji, I like it, mchungaji mkuu wa kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu ya agano la milele awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Shauku ya mchungaji, mkamilike katika matendo mema, tukamilike. Tuache uongo uongo, tuache fitina fitina, tuache chuki chuki. Shauku ya mchungaji ni kondoo wake wakamilike katika kila tendo jema. Anasema mpate kuyafanya mapenzi yake. Napenda mstari sana. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, Awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Jesus. Sasa Yesu anaposema mimi ndimi mchungaji mwema, maana yake nini? Maana yake anataka tuujue wema wake. Sasa tuangalie mambo kama matatu hivi manne kwa haraka haraka yanayohusiana na wema wa Yesu Kristo. Ndege inaruka hiyo. Mambo matatu manne hivi ya haraka haraka kwa habari ya wema wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, wema wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, Yesu anasema anawajua walio wake. Yohana 4:14. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema anawajua walio wake. Wema wa Yesu unadhihirika katika hali yake ya kuwajua kondoo zake. Anaposema anawajua kondoo zake, maana yake nini? Maana yake ni kwamba anajua mahitaji yao, anajua hali zao, anajua maumivu yao, anajua mateso yao. Ndio maana alimwambia Musa, mwanangu, inuka nenda kwa watoto wangu wana wa Israeli, kondoo zangu, kwa sababu nayajua maumivu yao, nimeyaona mateso yao, nimesikia kilio chao, nimeona kuteseka kwao. Shuka. Huyo ndio mchungaji mwema, anawajua kondoo wake. Nataka nikwambie namna hii. Mimi sijui unapita kwenye hali gani. Inawezekana mchungaji wako mimi sijui, lakini mchungaji mkuu wa kondoo anajua ugumu unaopitia, anajua masononeko ulionayo, anajua kilio unachopitia, anajua shida unayopitia, anajua maradhi yanayokutesa, anajua ugumu unaopitia, anajua situation ngumu unayopitia. Nataka nikwambie namna hii, elewa wema wake. Ukielewa wema wake, matatizo hayatakutoa nje ya Yesu Kristo, lakini atakupeleka kwenye mamlaka yake kichungaji. Anasema haya, kutaneni wote na yeye atatuchunga vema, atatuchunga vema. Kwa sababu hiyo, kwa sababu anajua mahitaji yetu, anajua kwamba sisi ni wenye dhambi, anajua kwamba tunahitaji kusamehewa, anajua kwamba tunahitaji kulindwa, anajua kwamba tunahitaji kuongozwa, anajua kwamba tunahitaji kulishwa, anajua kwamba tunahitaji kutiwa moyo, anajua. Anasema yeye ndiye mchungaji mwema kwa sababu awajua kondoo wake. Kuna mambo mimi siyajui kwako wewe Tony, lakini yeye mchungaji mwema anayafahamu. Anayafahamu. Yesu kwa wema wake anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Yesu kama mchungaji mwema. Niambie, ni nabii yupi? Niambie, ni mchungaji yupi anayehangaika na dhambi zako wewe? Yupi? Yupi anayehangaika na dhambi zako wewe? Yupi? Kwanza ndio ukifanya dhambi hataki kukuona tena kanisani kwake. Yupi anayehangaika? Yupi? Niambie. Ni mchungaji yupi anayehangaika na hali yako hiyo inayokusumbua huku ndani, akasema mwanangu, kweli unateseka? Ni yupi? Niambie, yupi? Yupi? Sisi wote hatuna wema isipokuwa ule utokao kwa Bwana. Yesu anajua hali yako, anajua uzito wa tamaa iliyokuelemea, anajua uzito wa uongo unaokutesa wewe, anajua uzito wa kila hali. Ni wewe tu kwenda kukaa naye na kumwambia Bwana, wewe ndiyo mchungaji mwema, nimeambiwa leo na Roho Mtakatifu. Ninaomba wema wako unisaidie katika hili. Ninaomba wema wako uniondoe, unichunge, nisiende huku, lakini niende kwenye njia yako. Mungu ni mwaminifu, atatuchunga vema. Haleluya kwa mwana kondoo. Hakuna mchungaji anayehangaika zaidi ya Yesu Kristo. Unafanya uzinifu, hawezi hata kukwambia mwanangu hiki, niambia nahangaika nini? Tulizaliwa pamoja, kafie mbele uko na ukimwi. Kafie mbele uko na ukimwi. Hangaiki. Yaani akusemesha semeshe mara mbili mara tatu, anataka nini? Unamchosha tu, anataka kitu gani? Anataka kitu gani? Unampiga mkeo, mke akija kusema kwa mchungaji anambia huyo mwanaume anakuchosha bure, achana naye, anakupiga Kwani wengine uone? Achana naye. Mchungaji, nabii, lakini sio Yesu Kristo. Sasa yeye anakuambia achana naye, huyo anakuchosha bure. Yeye mbona wakake hajamwacha? Unataka kuniambia huyo mke wake anampa raha tu huko kila siku kila siku, huyo mume wake anampa kila siku, mbona yeye hajamwacha? Yeye hachoshwi? Eti muache na kusumbua sumbua tu huyo, muache, achana wewe. Watoto wangu, imani kwenye moyo na hapa, sawa? Hatui na imani kwa sababu tukao kama wajinga wajinga mazuzu. Hapana, imani ni kwenye moyo na kwenye fikra. Pointi ya pili, ya kwanza tumesema anajua walio wake. Ya pili, wema wa Yesu Kristo ni ule utayari wake wa kuchukua dhambi zetu. Utayari ule wema wake, utayari wa kuchukua dhambi zetu. Anasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 21 mpaka wa 25. Anasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe, I like it, alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na muangalizi, mchungaji na muangalizi wa roho zenu, mchungaji na muangalizi wa roho zenu, mmemrudia huyo. Nataka kuuliza tena swali lingine. Ni nabii yupi? Ni mchungaji yupi? Ni mtumishi gani ambaye anakubali kubeba aibu ya dhambi zako wewe? Wewe yupi abebe dhambi lako wewe, yeye ndio aaibike? Ni yupi? Atakwambia hapana, mzigo wako kufa nao mwenyewe, lakini sio Yesu Kristo. Anasema alichukua dhambi zetu, akaibeba aibu yetu. Kama huo sio wema, ni kitu gani? Hata hilo nalo huwezi kuliona, wakati sisi wengine wote tumekukataa, sisi wengine wote tumekufungia milango, lakini Yesu amekuambia njoo namna hiyo. Huo wema huwezi kuona, bado unakaa mbali na Yesu Kristo. Huo wema huwezi kuona, bado unamkataa Yesu Kristo. Bado anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu, akabeba aibu yetu, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Mtu wa namna hiyo, mchungaji wa namna hiyo, unaachaje kujiweka chini ya mamlaka yake kichungaji? Unaacha vipi? Unaacha vipi? Mimi nakwambia mkimbie Undole, lakini sio huyu mchungaji mwema tunayemtangaza siku ya leo, kwa sababu wema wake ni wa ajabu sana. Sisi wote kama wachungaji, wema unaoona kwetu tumeuchukua kwake, tumeuchukua kwake. Tukimwacha yeye hatuna wema wowote ule, ni mabandidu kama watu wengine. Lakini ametutoa, ametuleta, ametufinyanga namna hii, akadondosha wema wake pale Ndumbwa. Ndio maana unaona tunakwambia kama vile tunakubembeleza na wewe mpaka wakati mwingine unajisikia sikia kwamba hawa wananifuatafuata hao ni sio kwa sababu sisi tunakuhitaji sana, ni kwa sababu ya kazi ya Bwana ambayo yeye mwenyewe ndio amefanya nini. Lakini sisi kama sisi tukiweza kukuacha tu, lakini anatuambia Yesu, mtawataka kwenu kondoo waliopotea. Ndio maana tunajitahidi sana, mwambie Bwana, kama kupotea apotee mwenyewe, lakini nimechukua jitihada za msingi za kumfanya akae zizini. Lakini alikuwa mkaidi, lakini alishupaza shingo, lakini mimi nimenawa kwa sababu sitaki kuhukumiwa. Sema utakavyosema, mchungaji ananifuatafuata sana, mchungaji anaangalia mambo yangu sana, kama tumezaliwa tumbo moja. Mimi natimiza wajibu wangu, natimiza wajibu wangu kwa sababu najua iko siku nitakaa kwenye kiti cha hukumu, nitaulizwa, niliwaleta kondoo pale, lakini uliacha, walilaruriwa, hukusema chochote. Lakini nitamwambia Mungu, fungua kwenye akaunti yako, huyu hapa sikumwambia. Sikiliza na maneno yake aliyosema juu yangu mimi.
Sikiliza, sikumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hebu tuombeeni pia na sisi chini ya mchungaji mkuu Yesu Kristo tunapofanya majukumu yetu. Kwa hiyo Yesu yuko makini kuchunguza na kuangalia roho zetu, kuchunga na kuangalia roho zetu. Kama alibeba dhambi ili tuwe hai kwa mambo ya haki, maana yake atahakikisha anakuweka mbali na dhambi. Atahakikisha. Huo ndio wema wa Yesu Kristo. Ukiona mchungaji hakwambii, hakukemei juu ya dhambi zako, usije ukafikiri huyo ni mchungaji mwema. Hapana, hana wema wowote, kwa sababu hakutakii mema. Lakini mchungaji anayekukaripia kwa habari ya dhambi zako, mchungaji anayekueleza kwa habari ya dhambi zako, ukimkimbia ni kwa hasara yako mwenyewe, kwa sababu huo ndio wema unaopatikana kwa Yesu Kristo. Anasema mtoto ninayempenda ninamchapa, ninamrudi ili akae sawa. Huo ndio wema wa Yesu Kristo kama mchungaji. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kwa hiyo ukiangalia ili andiko ni muhimu sana. Ukiangalia kwenye Tito, angalia Tito, Tito tuko pamoja. Ukiangalia kwenye Tito sura ile ya tatu, kuanzia ule mstari wa 3 anasema hivi, sikiliza haya maneno. Mstari wa 3 na wa 4, alafu nitaenda ule wa 8. Anasema maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Yesu, tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini mstari wa 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Tulikuwa hatuna akili, tulikuwa tunaburuzwa na tamaa, tulikuwa tumedanganywa, tulikuwa tunafanya, lakini anasema wema wake Mwokozi wetu ulipofunuliwa, alitutoa kwenye mambo hayo, alitutoa. Ndio maana Roho Mtakatifu anafunua wema wa Yesu Kristo kama mchungaji, ili ule wema ukulete ujitiishe chini ya mamlaka ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 8 anasemaje? Anasema ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo yanataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Haleluya kwa mwana kondoo. Inawezekanaje ukae chini ya mchungaji mwema alafu wewe ukose matendo mema? Anasema hayo mambo yanene kwa nguvu, wanene, kwa sababu watu hawa wajue kwamba hayo mambo yana faida na wayaishi katika hayo. Ukikaa chini ya mchungaji wa mshahara utafuata njia yake. Ukikaa chini ya mchungaji ambaye ni mwizi utafuata njia yake. Lakini ukiwa chini ya mchungaji mwema, chuki inaondoka, dharau inaondoka, kiburi kinaondoka, kwa sababu wema wake ndio unakufunika. Daudi anasema wema na fadhili zake ndizo zitakazonifuata. Hakuna chuki pale, hakuna masengenyo pale. Wema, wema, wema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaposema mimi ndimi mchungaji mwema, anataka uone wema wake anaoufunua ili ukuokoe. Usipouona huo wema, huwezi kuokoka, huwezi kujitenga na dhambi, kwa sababu hujauona huo wema. Pointi ya tatu, wema wa Yesu Kristo, utayari wa kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Nataka nikwambie namna hii, hayupo mchungaji yoyote anayeweza kuutoa uhai wake kwa ajili yako. Hayupo nabii yoyote anayeweza kuutoa uhai wake kwa ajili yako, isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Anasema kwenye ule mstari wa 11 na mstari ule wa 15 sura ile ya 10 kitabu cha Yohana pale tuliposoma, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amerudia mara mbili. Huo ndio wema. Hakuna wema mwingine zaidi ya mchungaji kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Daudi anafananishwa na Yesu Kristo kwa sababu yeye aliutoa uhai wake. Walipokuja simba, walipokuja dubu, alikwenda akapambana nao, akararua, akamtoa mwanakondoo kwenye kinywa cha simba, akamleta zizini namna hii. Ndiyo tunapata mfano wa Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe ametutoa kwenye kinywa cha shetani namna hii, amepambana kwa usalama wetu, kwa usalama wetu. Ndio maana asubuhi hapa ndugu yangu ametusomea lile andiko kwenye Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15. Anasema kwamba Kristo alishiriki mwili na damu kama tulivyo sisi, ili kwa njia ya mauti aweze kumharibu yeye ambaye ana nguvu za mauti na ametuweka sisi chini ya hofu na mamlaka hiyo ya mauti. Yesu amekwenda akaharibu hiyo kwa njia ya kifo chake ili sisi tuweze kuwekwa huru. Ni nani mwenye wema wa namna hiyo? Nani? Niambieni kwenye ulimwengu na huko mbinguni, nani na huko mbinguni, nani kama sio Yesu Kristo peke yake? Ndio maana anaposimama anasema mimi ndimi mchungaji mwema, anamaanisha na anasema kabisa mchungaji mwema sio anayekupa mabilioni ya pesa. Nabii mwema sio anayekupa kupa pesa ndio ukaona mwema. Anasema nabii mwema au mchungaji mwema ni yule aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Jiulize wewe mwenyewe, nani amekufa kwa ajili yako? Ni yupi? Ndio maana nakwambia mimi na wengine wote wa aina yangu hatuna wema wowote isipokuwa ule tuliopewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo anabaki peke yake kama nabii aliyo mwema. Anabaki peke yake kama nabii aliyoinuliwa ambaye ni mwema. Anabaki peke yake kama mchungaji aliyeinuliwa ambaye ni mwema, kwa sababu hayupo, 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 hayupo. Nataka kusema hayupo. Hata angekupa hela, angekujengea nyumba, angekupa gari, hawezi kufikia wema ambao Yesu Kristo ametuonyesha. Glory be to God. Ndio maana kwenye Yohana 10:18 Yesu anasema anao uwezo wa kuutoa uhai wake, alafu anao uwezo wa kuutoa tena. Mimi naweza nikafa kwa ajili yako, lakini nikifa ndio jumla hiyo. Nikifa ndio nini jumla? Siwezi kuutoa tena. Kwa hiyo sitaweza kumfikia Yesu. Kwa sababu Yesu anasema anao uwezo wa kuutoa uhai, alafu anao uwezo wa kuutoa tena uhai wake. Ndio maana alikufa alafu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Niambie, ni mchungaji gani anaweza kuonyesha wema huo? Nikijitahidi sana, Bwana Mangi, nimekufa kwa ajili yako, ndio nimepotea hivyo, nimepotea. Na ukitaka kuelewa nabii wako au mchungaji wako kama anakupenda, anataka kukuonyesha yeye ni zaidi ya Yesu, mwambie hebu kufa kwa ajili yangu alafu njoo tena, come back kama ataweza. Atakwambia wewe unitakii mema. Mchungaji mwema ni Yesu peke yake ambaye anasema anautoa uhai wake alafu anautoa tena. Glory be to God. Huo ndio wema wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Unaachaje kumpenda mchungaji wa namna hiyo? Unaachaje kumtumikia mchungaji wa namna hiyo? Unaachaje kujiweka chini ya mamlaka yake mchungaji wa namna hiyo ambaye anaweza kuutoa uhai wake kwa ajili yako alafu akautoa tena na bado akawa pamoja na wewe? Unamwachacha vipi mchungaji wa namna hiyo? Unamvunjiaje heshima mchungaji wa namna hiyo? Unaachaje kumsikiliza mchungaji wa namna hiyo? Oh, Yesu, ninamtangaza kwamba yeye peke yake ndiye mchungaji mwema. Haleluya kwa mwana kondoo. Tumfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwenye Mathayo, Yohana 15 mstari wa 13, anasema hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu. Haya maandiko yananigusa moyo sana. Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Great love has no one than this, a man to die for his friends. Hayupo, hayupo. Nani? Niambieni nani? Mimi nisiwadanganye watoto wangu, mimi nawapenda, lakini mimi siwezi kufa kwa ajili yenu. Niwaambie, siwezi. Nawapenda sana sana, lakini kufa kwa ajili yenu siwezi. Wewe niangalie, nakupa hivi live, siwezi kufa kwa ajili yako mama. Takupa sijui hela vivyo vidogo vidogo na hivyo navyo, lakini kwamba nitakufa kwa ajili yako, hiyo kazi Yesu peke yake anaiweza. Shikamana na yeye.
Ndio maana mimi nakuonyesha tu kwake hivi hapa, yani unapita hivi. Ukiganda hapa kwangu umepotea. Nakuonyesha njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe ndio huyo na wewe nikuulize, wewe unaweza kufa kwa ajili yangu mimi? Wewe unaweza? Nikuulize, unaweza? Sisema ukweli, unaweza? Hawezi, huwezi. Utasema baba mchungaji tusameheane kwa kweli. We kaendelee tusameheane. Kuna mtu hivyo hivi, hii ni story tu lakini inawezekana ni fictions. Alikuwa anamwambia mpenzi wake, mimi nakupenda sana bwana, naweza nikafa kwa ajili yako, naweza nikafa kwa ajili yako. Kila siku naweza nikafa kwa ajili yako. Siku hiyo wakawa wanabebishana huko, wanakwenda kwenda, simba likatokea namna hii. Jamaa alimuacha mke yule bibi wake akakimbia namna hii. Simba likaenda. Bahati nzuri yule dada akaponyoka pale, simba hakumzuru. Alipokwenda akamwambia, baby, baby, wewe unaweza kufa kwa ajili yangu. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Yesu peke yake, peke yake, peke yake. Kama unataka kusikia maneno ya ujinga ujinga, wewe yasikie tu alafu yapite huko, lakini hakuna, hakuna. Chukua hiyo. Amen. Pointi ya nne, wema wa Yesu, kuwapa kondoo uzima wa milele. Huo wema wa Yesu kama mchungaji mwema. Nimebakiza moja tu, tunamaliza afu tunaondoka. Sikupite hizi mbili tu zimebaki. Wema wa Yesu, ukikosa hiyo hutamfuata Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwapa kondoo uzima wa milele. Anasema kwenye Yohana sura ile ya 10, Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 28 mpaka wa 30. Yohana sura ya 10 mstari wa 28 mpaka wa 30 anasema nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Hebu asikilize haya maneno. Asikilize maneno kwa makini. Nami nawapa uzima wa milele. Uzima wa milele haupewi na nabii. Uzima wa milele haupewi na mchungaji wako. Nami nawapa uzima wa milele wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ndiyo mkuu kuliko wote. Sikiliza hiyo. Ndiyo mkuu kuliko wote. Nani anayejiita mkuu kuliko Mungu? Nani? Awe mchungaji sijui mkuu, sijui nani. Anasema Baba yangu aliyenipa hao ndiye mkuu kuliko, malizieni basi, kuliko. Kwa hiyo ukisikia kuna mchungaji anajiita mkuu, sijui nani anajiita mkuu, hakuna. Yuko mkuu kuliko wote. Alafu anasema Baba yangu alinipa hao ndiyo mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Nikuulize tena swali, ni mchungaji yupi? Ni nabii yupi? Ni mtumishi yupi anayeweza kuonyesha wema wake kwako kwa kukupa uzima wa milele? Yupi? Hayupo. Hayupo. Yesu anasema moja, nawapa uzima wa milele. Mbili, hamtapotea mnapokuja kwangu kamwe. Tatu, wala hakuna mtu atakayewatoa kwenye mkono wangu. Hayupo. Baba yangu alionipa hao kondoo ni mkuu kuliko wote, hakuna awezaye kuwapokonya. Ndio maana watoto wangu mimi katika kuchunga kwangu nafarijika sana na mambo haya. Yaani sitishiki mtu akiniambia sijui naondoka, sijui nafanya nini. Kwa sababu najua baba yangu aliyenipa kondoo wa kuchunga ni mkuu. Ukiona mtu katoka kwenye machunga yangu, kwenye eneo langu la kuchunga, basi ujue Mungu karuhusu. Kwa hiyo mimi hata sihangaiki. Lakini wale alionipa baba na wanaojua kitu alichonipa baba, hata ingekuwa namna gani, hawezi kuondoka kwenye hii pastorate, haiwezekani. Kwa sababu baba alionipa ni mkuu, anataka wafike kwenye level fulani, hawezi kuondoka mpaka ile level amefikia, hawezi. Kwa hiyo Yesu anasema kama yuko kwenye mkono wangu, hayuko atakayeweza kuja na kumtoa aondoke namna hiyo, haiwezekani. Na ndicho mimi ninachokiamini. Wale Mungu alionipa kuwachunga hawatatoka kwenye mkono, hata ingekuwa namna gani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu baba aliyenipa ni mkuu sana. Mimi sijatafuta hivi nilimpa mtu yote fomu ya kujaza kuja hapa. Nilikupa fomu ya kujaza kuja hapa. Wewe si umekuja mwenyewe?
Kimsingi haujaja mwenyewe, umeletwa na Mungu aliye hai. Hilo ni la muhimu sana kulijua. Na hata siku unayotaka kuondoka, anza kwanza kumwaga Mungu aliyekuleta. Kwamba Mungu, mimi naondoka. Atakuuliza unaenda wapi? Baada ya kumalizana naye atakwambia sasa kamuage mchungaji, baba yako niliyokuweka pale. Ukikosa hiyo adabu, ukienda unakuwa kama kondoo uliyekosa mchungaji. Mungu ana principle zake. Hajaniweka kwa bahati mbaya kabisa. Mchungaji mkuu, sisi ni wachungaji wadogo chini yake. Kwa hiyo kama alikuleta siku ya kuondoka, mwambie Baba, ulinileta, saa imefika, nataka kuondoka. Kwa hiyo akuelekeze pa kwenda au akuulize unakwenda wapi, akwambie rudi, saa yako ya kutoka haijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu alionipa ni mkuu. Ya pointi ya tano na ya mwisho anasema wema wa Yesu Kristo ni kututendea yale aliyoagizwa na Baba. Anasema hayo nayofanya ni kwa sababu nimeagizwa na Baba. Wema wa Yesu Kristo kwetu kama mchungaji sio kutupa mataputapu, sio kutupa mambo anayotaka yeye, ni kutupa mambo aliyoagizwa na Baba. Mchungaji yoyote mwema hatakupa mambo yake, hatakupa vitu vyake, atakupa vitu alivyoagizwa na Yesu kama mchungaji mkuu wa kondoo. Huo ndio wema wa Yesu Kristo tunauona katika uchungaji wake. Anasema yale aliyoagizwa na Baba ndiyo anayotupatia. Huo ndio wema, ndugu zangu, wa Yesu Kristo. Hatutendei au hatuambii kitu ambacho hakuagizwa na Baba. Leo hii ni wachungaji wangapi wanafundisha mambo yao wenyewe, lakini sio yanayotoka kwa Mungu? Ni manabii wangapi wanasema mambo yao, lakini sio tulioambiwa na Mwenyezi Mungu? Ni kweli Mungu ndio ametuelekeza kwamba tuwaambie watu waweke imani kwenye mavitu vitu na waache kuweka imani kwenye nguvu iliyomfufua Yesu Kristo. Ni kweli ndivyo Mungu alivyotuelekeza. Ni kweli Mungu ndio alivyotutuma tuwafanye watu kuwa mabilionea hapa duniani, tuache kuambia habari za ufalme wake. Ni kweli. Ni kweli ndio Mungu alivyotutuma. Yesu anasema wema wake yeye kama mchungaji ni kutuambia yale ambayo ametumwa na baba yake, maagizo ya baba yake. Mchungaji yoyote ambaye haneni maagizo ya baba anakosa sifa ya wema, kwa sababu atapotosha kondoo. Mimi nataka niwaambie, mimi sina mahali pa kuwapeleka. Kwa hiyo ninachokisema hapa ni maagizo ya baba ili uende kwa baba na sio vinginevyo. Sina mahali pa kuwapeleka. Kwa hiyo isije hata siku moja ukalichukia hili neno ukasema mchungaji, sio mimi sina, nikilisema hapa ni kwa faida yako, kwa faida yako. Kwa sababu nataka uelekee mahali sahihi. Mimi nitakupeleka wapi? Kwetu Morogoro hakuna nafasi, kumejaa. Sina hapa kukupeleka. Kwa hiyo usema kanisema sio kama nini, shauri yako, lakini mimi kwani nina shida gani? Naweza nisikuseme nikakuacha tu. Nikakuacha tu. Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Wema wa Yesu, ndugu zangu, katika uchungaji wake unaonekana kwa kututendea na kutufundisha yale aliyoagizwa na Baba. Sifa ambayo leo hii inakosekana sana kwa sisi wachungaji tuliopo leo, kwa mitume waliopo leo, kwa watumishi tuliopo leo. Sifa hii ya kunena yale ambayo tumeagizwa na Baba inakosekana sana sana. Ndio maana Yesu anabaki peke yake kama mchungaji mwema, kwa sababu hana chenga, hana chenga. Uma anaita uma, kijiko anaita kijiko. Amenyoka namna hii kama rula, kama rula. Kwa hiyo ninapomaliza niseme, mfanye Yesu kuwa mchungaji wako, kwa sababu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Lengo lake ujitiishe chini ya mamlaka yake ya kichungaji. Ndoa yako haiwezi kupona usipochungwa. Maisha yako hayawezi kupona usipochungwa. Ndiyo maana anataka ukae chini ya mamlaka yake ya kichungaji, na ndiyo maana amekuweka kwenye kanisa kwa ajili ya mchungaji atakaye kuchunga kwa niaba yake.
Dharau watu wengine wote, lakini sio mchungaji wako. Ndio maana kwa nini unafikiri hata wanasiasa watafanya ukorofi wao huko kote, ikifika kwa watumishi wa Mungu wanakunja mikono namna hii? Kwa nini? Kwa sababu wanajua ni mamlaka ya kichungaji chini ya mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako sio salama nje ya uchungaji wa Yesu Kristo. Ujana wako sio salama nje ya uchungaji wa Yesu Kristo. Umama wako na ubinti wako sio salama nje ya uchungaji wa Yesu Kristo. Oh, nenda nyumbani ukiwa unaimba moyoni mwako kwamba asante Yesu kwa sababu leo nimekutambua wewe kama mchungaji mwema. Nisaidie Yesu, nijiweke chini ya mamlaka yako ya kichungaji, ili usichana wangu upone, ili uvulana wangu upone, ili maisha yangu yapone. Glory be to God. Basi simama kwa miguu yako, tutakuwa tunaimba ile tenzi namba 70, tenzi namba 70, Yesu atuchunga. Tenzi namba 70, Yesu atuchunga. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa, simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshaanza kumwambia Yesu asante kwa sababu nimekutana na wewe leo kama mchungaji mwema. Nimekutana na wewe leo kama mchungaji mwema. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Yes. Ile tenzi namba 70. La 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 la. Hebu yatafakari hayo maneno. Usiimbe kama unaimba unasherehesha tu. Tafakari hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atuchunga, mchunga wetu, naye atufuta machozi yetu. Mkononi, mkononi mwake hatuna hofu, daima twapata kwake wokovu, daima twapata kwake wokovu. Yesu, Yesu atuchunga, tumemjua na sauti yake twaitambua, naye akituonya ni kwa upole. Tuko kondoo zake hata milele. Tuko kondoo zake hata milele. Yesu, Yesu atuchunga, aliwafia kondoo wakubwa na wana pia, kwamba awajua kondoo zake hutiwa alama ya damu yake, hutiwa alama ya damu yake. Yesu, Yesu atuchunga, mikono, mikono yake Katika sauti ya Roho Mtakatifu kwamba Yesu ndiye mchungaji mwema. Umeshafanya maamuzi ya kujiweka chini ya mamlaka ya uchungaji wa Yesu Kristo. Umeuona wema wa Yesu Kristo kama mchungaji. Anajua hali yako, aliutoa uhai wake kwa ajili yako, amebeba dhambi zako, amekupa uzima wa milele, na bado maagizo yake hayana chenga kwa sababu ni purely yanatoka kwa Baba yake. Ni mchungaji gani anayeweza kubeba sifa kama hizo kwa ajili ya manufaa yako? Ni nabii yupi unayemkimbilia wewe usiku na mchana anayeweza kubeba wema wa namna hiyo zaidi ya Yesu Kristo? Mwambie Bwana, ninatubu, sijakutambua wewe kwa muda mrefu kama mchungaji wangu, lakini leo niko tayari kujitiisha chini ya mamlaka yako. Nichunge Bwana. Mwambie Bwana, nichunge. Mwambie hata ninapoleta ukaidi nichape, e Bwana, maadamu niwe salama mikononi mwako. Hayo maneno mwambie Yesu Kristo, sio mtu mwingine. Mwambie najua kwenye machunga yako nitakuwa salama kwa sababu wewe umejaa wema. Wewe umejaa wema. Mimi sina wema isipokuwa ule utokao kwako. Oh Bwana, tumekuwa wakaidi sana sana. Tumekataa kukaa chini ya mamlaka yako. Tumejiongoza wenyewe kwa akili zetu. Ndio maana ndoa zetu zimevurugika. Ndio maana maisha yetu ya ujana yamekuwa ya hovyo. Ndio maana e Bwana utumishi wetu umekuwa sio, kwa sababu tumeshindwa kukutambua wewe kama mchungaji mwema. Jesus. Sioni namna mimi na wewe tunavyoweza kuwa salama nje ya uchungaji wa Yesu Kristo. Yesu. Nichunge mimi e Bwana, ili nami niweze kuchunga vema watu wako. Tuchunge Baba Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa kama kondoo tumepotea, lakini sasa tumekurudia wewe, mchungaji mkuu na mwangalizi wa roho zetu e Bwana. Baba, mikononi mwako hatutapotea. Hayupo wa kututoa mkononi mwako e Bwana. Hayupo, hayupo. Mungu, tunakushukuru Mfalme. Sante Yesu, kwa sababu wewe ni mchungaji wangu. Wewe ni mchungaji wangu e Bwana, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi e Bwana unanilaza. Kando ya vijito vya maji ya utulivu unaniongoza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, na uona wema wako ukinilinda dhidi ya watesi wangu, na uona wema wako ukinilinda dhidi ya wabaya e Bwana. Bwana, oh, wewe unaniandalia meza machoni pa adui zangu. Wema wako na fadhili zako e Bwana vitanifuata siku zote za maisha yangu. Sio mimi nitafuata, lakini wema wako na fadhili zako Baba zitanifuata katika jina la Yesu. Basi Mungu wa amani aliyemleta kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu ya agano la milele, awafanye ninyi kuwa wakamilifu kwa kila tendo jema, mkayafanye mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana.